Na mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi na hii ni Global TV. Najua wengi tunamfahamu marehemu John Komba ambaye alikuwa ni mwimbaji sana wa nyimbo mbalimbali hasa za siasa na hususan ni Chama cha Mapinduzi na akiwa katika kile kikundi cha Toti. Sasa tumekutana na mwanaye ambaye anaitwa Michael John Komba, ni kijana wake wa mwisho kabisa kuzaliwa. Ana kisanga chake ambacho kimemtokea na ni baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kituo cha Magomeni, na kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba amepata kipigo kweli kweli, na kipigo hiki yeye ana maelezo ya kutosha zaidi akiwa na mke wake. Habari yako Michael John Komba?
Habari yangu ni nzuri sana ndugu mtangazaji.
Kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Ndio, umetuambia kuna kitu ambacho kimekutokea na unatamani sana kukizungumza hasa kwa jamii kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, kukamatwa na jeshi la polisi, lakini pia kupigwa. Sisi hatujaelewa sababu kubwa ni nini iliyosababisha hivyo na mpaka imetokea kipigo namna hiyo.
Asante mtangazaji. Kwa jina kama alivyotambulisha mtangazaji, naitwa Michael John Komba. Ilikuwa ni majira ya tarehe 25 mwezi huu wa 5 2021, majira ya saa 7 mchana, nikiwa kituo cha polisi Magomeni. Nilikuwa nimekwenda kuonana na mkuu wa kituo kwa sababu nilikuwa na masuala yangu na huyo mkuu wa kituo ambaye anaitwa Idoa. Baada ya kumaliza hayo masuala yangu na huyo Idoa, nilitoka pale kufuata gari ambayo nilikuwa nimeipaki nje ya kituo hicho nikiwa nimeambatana na mke wangu ambaye anaitwa Elizabeth Swai. Baada ya kuanza kutoka katika kituo kile kuelekea katika uelekeo wa parking, mke wangu alikuwa amevaa pajama. Kwa bahati nzuri au kwa kusema maumbile ya Mungu, mke wangu ni ana shepu fulani kubwa. Sasa kipindi natoka katika kile kituo kwenda parking, ilitokea gari moja ambayo ni aina ya Crown ya kijivu, na walikuwepo maaskari wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa John na mwingine anaitwa Kalisius. Wakawa wanamuita mke wangu kwa kutumia njia ya miruthi. Baada ya kusikia vile, nilikuwa naona kama ni mke wangu anadhalilika mbele yangu, kitu ambacho kilikuwa kimenisababishia maumivu makubwa. Baada ya kusikia ile mirusi, mimi nilikasirika kwa kuwa ni mke wangu halali wa ndoa na nimefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja. Nikawakemea kwamba mbona mnafanya tabia hiyo? Kwa nini mnamuita mke wangu kama changudoa au kama ni maraya? Wakaniambia kwamba sasa kwa sababu wewe hutaki mke wako aje, ngoja sisi tuje. Kwa baada ya hapo walishuka kwenye gari aina ya Crown ya kijivu, walikuja wawili mpaka nilipokuwa nimesimama na mke wangu mita kama 15 kutoka kwenye gari yetu ambapo ilikuwa imepaki kwa ajili ya kutaka kuondoka. Basi wakaanza kunishambulia, kunipiga vibaya sana. Mwisho wa siku akanivua nguo, nikawa nimetoka katika umbali ule wa geti mpaka lock up wananipeleka ambao ni mita kama 50, nikiwa uchi, nikiwa nimevuliwa nguo ya juu na chini, mashuhuda wakiwa wanashangaa. Alikuwepo mkuu wa kituo anaitwa Idoa, alikuwepo CCID anaitwa Inspector Malula, na walikuwepo maaskari wengine ambao ni Pendo na maaskari wengi ambao nawajua kwa majina na kuwaona. Kwa hiyo mke wangu alikuwa anajitahidi kuamlia ule ugomvi na kusema mume wangu mbona mnamdhalilisha mume wangu, naye akawa anapigwa. Lakini mwisho wa siku nikajikuta nipo lock up nikiwa sina nguo yoyote, na wakaniweka kuanzia tarehe 25 mpaka leo hii ambayo tarehe 26 majira ya saa 12 jioni ndio nimefanikiwa kupata dhamana.
Pengine wakati wanakufanyia kitendo hicho, kuna namna yoyote ambayo uliamua kuichukua kujitetea kwa namna vingine?
Hapana, kwa kuwa mimi najua mimi ni mwanasheria by professional na najua kwamba kutii sheria bila shuruti, na nilikuwa najua wale ni maeneo yao polisi. Nilikuwa nimekaa kimya na kusema kwamba baada ya kutoka ndio nitakuja kuchukua hatua za kistahiki za kisheria dhidi yao. Kwa hiyo nilikubali kipigo kile na niliwekwa lock up, nilikubali na nikaja kuuliza kwamba kosa linaloshtakiwa nalo ni kama lina dhamana au halina dhamana. Kwa hiyo walivyokuwa wameniambia lina dhamana, basi nilitoa maelekezo kwa mke wangu aende akakutana na mama yetu mdogo ili waje na barua kuja kunidhamini. Walifanikiwa kwenda kuchukua hizo barua za dhamana, lakini kwa muda ule walivyokuja jioni ile saa 10:10 waliambiwa kwamba Idoa hawezi kutoa dhamana ambaye ni mkuu wa kituo, kwa kuwa yeye yuko upande wa polisi yao, kwamba nimewadhalilisha. Basi baada ya kupewa majibu yale, mimi niliwaambia kwamba sheria iko wazi kwamba kesi ambayo ni bailable ambayo ina dhamana, basi mtu anatakiwa adhaminiwe. Kwa hiyo mimi nitadhaminiwa. Nikawapa maelekezo mke wangu na mamangu mdogo waondoke.
Tafanya mawasiliano na Inspector Kingai na RPC Kingai ambaye yeye ndio mkuu wa polisi kanda ya Kinondoni.
Wakati wanakushutumu kwamba umewazalilisha, mazungumzo yao walikuwa wanasema umewazalilisha kwa namna gani? Matamshi hayo ambayo ulikuwa ukiyazungumza wewe?
Kwa mujibu wa askari John na huyo Kasriusi na Idoa, wanasema kwamba nimedhalilisha jeshi la polisi kwa sababu nimemruhusu mke wangu kutembea uchi, jambo ambalo sio kweli. Na kama angekuwa ametembea uchi, maana yake kwa mujibu wa sheria ni kosa kuingia kwenye taasisi yoyote ya kiserikali kwamba mtu aliyetembea uchi, maana yake angechukuliwa taratibu za kisheria zozote, lakini kwa kuwa ni uongo, na ndio maana mpaka sasa unamuona pembeni yangu hajachukuliwa taratibu zozote za kisheria. Kwa hiyo ilikuwa ni njia tu ya kujihami baada ya kujua kwamba mimi ni na nguvu gani na labda ni mtoto wa nani, ndio akawa anasema kwamba umetukosea, umetuvunjia heshima jeshi la polisi, lakini ukweli ni hapana.
Okay. Na pengine unaweza ukatuweka wazi nini ambacho kilikupeleka pale kwenye kituo cha polisi mpaka ukaamua kuambatana na mkeo?
Asante sana. Nje ya wanasheria, ndugu mtangazaji, mimi najihusisha na ukopeshaji wa pesa ndogo ndogo. Kwa hiyo huwa watu wanakuja kukopa kwangu na wanaweka dhamana vitu. Kwa hiyo kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Bernard alikuja kwangu kukopa pesa milioni 3 na nilimkopesha kwa kurudisha milioni 3,900,000, na aliweka gari yake aina ya ST Bondi namba T 199 DSE. Baada ya hapo akasema, baada ya mwezi kupita akasema hela zangu kazipata, kwa hiyo anahitaji kunilipa pesa zangu. Kwa hiyo nilifika kituo cha polisi na nikakutana na mkuu wa kituo ambaye ni Idoa. Basi yule jamaa alinilipa pesa zangu na nikabidhi gari yake, na hicho ndio kimenipeleka polisi Magomeni. Kwa hiyo baada ya kumaliza jukumu langu hilo la kupewa pesa zangu na kukabidhi gari ya watu, ndio nilitoka na kuja kukutana na kisanga hichi ambacho kimeniletea kipigo kikubwa na maumivu makubwa psychologically na physical.
Okay.
Kwa sababu nina mahusiano mazuri na jeshi la polisi, hasa hawa maaskari wakubwa, nilifanikiwa kupata namba ya ndugu yangu katika simu yangu ambaye anaitwa RPC Kingai, ambaye ni kamanda wa polisi wilaya ya Kinondoni, ambaye nilifanikiwa kumpigia kwa namba 0715009976, ambayo hii ni namba yake ambayo anaitumia na ambayo ipo ubaoni katika kila kituo cha polisi. Baada ya kumpigia nilimueleza mimi kama mdogo wako sinaga tatizo lolote na polisi na ni mwanasheria, kwa hiyo siwezi kuvunja sheria, niko Magomeni kwa kosa ambalo silijui. Watu wananiambia kwamba nimewatukana, kitu ambacho sio kweli, nimepigwa. Lakini kwa kuwa niko tayari ndani, nilikuwa naomba msaada kwa kuwa kwa mujibu wa penal code au sheria ya kanuni ya adhabu kosa hilo lina dhamana. Basi naomba bro unisaidie niweze kudhaminiwa, kwa sababu ndugu zangu wapo nje na wana barua zote kwa utaratibu wa dhamana, natakiwa nidhaminiwe. Kwa hiyo akaniambia basi naomba mkeo mwambie anipigie, nimwambie amuone nani kwa ajili ya dhamana. Baada ya maelekezo hayo, mke wangu alimpigia na akamwambia kwamba anaomba ongee na Idoa. Basi ndo akampigia Idoa leo mida majira ya saa 7. Kwa hiyo baada ya kupewa maelekezo hayo ndio wakapata amaki na kuwaambia mke wangu waje wanidhamini. Kwa hiyo kwenye majira ya saa 10 leo tarehe 26 mwezi wa 5 ndio nimepata dhamana, lakini dhamana hiyo pia ni kwa njia ya kununua. Sheria za Tanzania, ndugu mtangazaji, ziko wazi. Dhamana ni haki ya msingi ya mshtakiwa. Zimeongea sheria nyingi tofauti tofauti za mwenendo wa makosa ya jinai, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kosa lolote lina dhamana, basi mtu adhaminiwe bure. Lakini ndugu mtangazaji, dhamana niliyoipata leo nimetoa zaidi ya laki na ushahidi ninao ambao hela alikuwa anatoa mke wangu kwa askari yao. Lakini pia ili kuthibitisha hilo, hela nyingine nilimtumia askari mpelelezi wa kesi yangu kwa njia ya simu, kwa njia ya Tigo Pesa, ambao message ninayo mtangazaji.
Umenionyesha picha ambazo zinaonesha umevaa kaptula na kaptula yenyewe imechanwa, na nani amekupiga hizo picha na alipata wapi nafasi ya kuweza kukupiga picha?
Sana. Asante mtangazaji. Ya hizi picha ni picha zangu mimi ambazo zinaonesha baada ya kupigwa na hali ambayo ilivyokuwa. Nilikweli nimechaniwa nguo zote kama unavyoona, sehemu zangu za siri zote ziko wazi, kitu ambacho ni udhalilishaji mkubwa wa jeshi la polisi. Kinyume na jeshi la polisi, kazi yake ni kulinda haki na amani ya raia. Kitu alichokifanya ni kinaniuma sana. Hizi picha nilipigwa kipindi nachukuliwa maelezo na askari anaitwa Epi ambaye ndo alitumwa kuchukua maelezo ya kesi yangu hii ambayo inasemekana kwamba nimetukana Nimetukana maaskari kituo cha polisi Magomeni. Kwa hiyo kipindi ananichukua hayo maelezo, waliniambia kwamba nibadilishe nguo. Niligoma kubadilisha nguo mbele ya mke wangu, ambazo nguo hizo ndio hizi ambazo nimezivaa, kuambiwa kwamba nivae hizi ndio wanioji. Nikamwambia siwezi kuhojiwa mpaka mke wangu atakapochukua picha kuthibitisha kwamba nimehojiwa nikiwa na nguo ambazo niliingia nazo kituo cha polisi na zimechanika na nimefanywa mateso makubwa. Askari Epi alimpa ruksa mke wangu ambaye ni Elizabeth Swai na simu yangu ambayo unaiona pembeni yako mtangazaji, na akanipiga picha hizo. Kwa alinipiga picha hizo ndipo nikakubali kubadilisha nguo hizo ambazo ndio nikavaa hizi nguo ambazo unaziona ninazofanya mahojiano na Global Publisher. Hayo ndio maelezo yangu.
Okay. Umechukua hatua ya kuja kwenye vyombo vya habari. Kwa nini ukwenda moja kwa moja katika vyombo vya kisheria, hasa pengine aidha katika kituo cha kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kushtaki na watu hao wakachukuliwa hatua?
Ya, asante mtangazaji. Nadhani sasa hivi ni saa 1 ambapo nimetoka kituo cha polisi saa 12. Kwa hiyo nilikuwa na mpango huo na nina mpango huo ambao kesho ofisi nyingi za haki za binadamu zinafunguliwa saa 2 na zinafungwa saa 9, lakini naamini mass media hizi vyombo vya habari vinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo nilifika hapa kulieleza hili dukuduku langu na kukemea tabia hii ya polisi walioifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Kama mimi tu ambaye naijua sheria nimefanyiwa hivyo, imagine mtu ambaye hajui sheria, maskini, ana kitu chochote, atakuwa amefanyiwa nini? Mifano huru ipo mule kituoni mpaka sasa hivi kuna mahabusu. Kama hata IGP Sirro ananisikia sasa hivi, Mama Samia rais wetu mpenda haki anatusikia, tunaweza tukaenda kufanya purukushani sasa hivi pale kituo cha Magomeni akaone hali halisi. Watu wamevimba miguu, wamepigwa marungu, watu wamepigwa macho wamevimba, watu hawawezi hata kutembea, wanatambaa. Kisa tu wanasema eti jeshi la polisi wanaweza wakafanya lolote na kwa muda wowote. Kitendo hicho kimefanyika mbele yangu na nikawaambia ili swala kama mmefanya mbele yangu, hakikeni hii itakuwa ndio mwisho. Kwa hiyo asanteni kwa kunipa nafasi hii Global, na washukuru sana vitendo ambavyo wanafanya jeshi la polisi. Kama kitakuwa ni kitendo kinachofanyika jeshi la polisi, kama kituo cha Magomeni kinafanya vile na vituo vingine vinafanya vile, ni vitendo vibovu ambavyo vinatakiwa vikemewe, na imani na IGP Simon Sirro na imani na Samia Suluhu kama ananisikia kupitia Global Publisher, watavifanyia kazi. Yes.
Kabla ya hapa nyuma ulishawahi kukamatwa na kesi yoyote na pengine umeshawahi kuwa na ugomvi na askari yoyote kutoka Magomeni?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kuwa na ugomvi wowote na sijawahi kuwa na ugomvi wowote, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasheria, nafuata taratibu za kisheria, najua kuvunja sheria ni kosa la jinai linaweza kukupelekea ukafungwa au ukapoteza mambo yako mengi, na ndio maana unaona na mahusiano mazuri na maaskari wakubwa wa jeshi hili la Tanzania. Mimi niko katika mgodi wa Nyakoro Company Limited ambao ni mgodi ambao unamilikiwa na mtoto wa Simon Sirro ambaye anaitwa Godfrey Sirro. Simon Sirro naongea naye kama babangu kila siku.
Mtazamaji wa Global TV, Michael John Komba ameambatana na mpenzi wake, mkewe, mzazi mwenzake ambao ndiye aliyesababisha pengine kisanga hiki chote kikatokea mpaka Michael John Komba akakamatwa na kupigwa na kuchaniwa nguo. Habari yako?
Nzuri ndugu mtangazaji.
Hiki kisanga ambacho kimetokea, ambacho Michael amezungumza mumeo kuhusiana na kukamatwa na kupigwa na wewe ukiwa ni sababu, ilikuwaje wewe ukaenda polisi na ukavaa nguo ambazo zinawavutia wanaume?
Ndugu mtangazaji, kama alivyoelezea alikuwa nimemsindikiza kwenda kwa biashara zake ambazo anafanya za kukopesha watu. Sasa wakati tunatoka, sio kwamba nilikuwa nimevaa nguo za kuvutia watu, hapana. Yaani hata nikisimama hapa suruali yangu, yani kwamba nina umbo kubwa. Sasa na ilikuwa ni nje ya kituo kidogo, at least ingekuwa ni ndani ya kituo. Yule askari akaniita kwa lugha mbaya kama ya mluzi. Nikabaki na mshangaa. Mume wangu alivyokuwa anaongea na simu, akakata na simu, akamwambia wewe kwa nini unamuita hivyo? Njoo hapa uongee naye. Akamwambia wewe kama nani? Njoo basi hapa ni kwa kumkomandi. Wewe ni kama nani? Naomba uje hapa. Basi mume wangu akakasirika kile kitendo, yule kaka akazima gari yake, akaja akaanza kumshughulikia mume wangu.
Okay.
Alikuwa anamshughulikia kwa namna gani?
Yaani alikuwa kwanza alimshika hapa, akamweka kwenye gari, kama amemsukumiza kwa kuna kiriku pembeni.
Maana yake akamkwida.
Akamkwida, akamweka kwenye gari. Mimi nikawa nasema jamani muache, muache. Hakuishia hapo. Akachukua suruali yake akaivuta, akaichana. Kwa hiyo akawa ametembea uchi kutoka pale mpaka kituoni huku akimpiga.
Okay. Baada ya kuona mumeo anafanyiwa kitendo kama hicho, wewe ukiwa kama mke, nini ambacho uliamua kufanya?
Mimi nilichukuliwa pale na mkuu wa upelelezi pale Magomeni, ni baba ambaye ni mstaarabu, kwa jina lake nimelisahau. Akanichukua akaniambia tulia, mambo yataisha, subiri. Ila nilikuwa nimetuliza hasira yangu, walikuwa wameshampeleka lock up.
Okay.
Baadaye ndo nikaja nikaruhusiwa kumwangalia usiku. Sasa nikashangaa, kumbe walichana mpaka nguo, wakampeleka lock up uchi. Huyo mkuu wa kituo akaniambia subiri mpaka jioni leo anaweza kupata mdhamana. Nikakaa mpaka saa 2 usiku na kuweza kupata mdhamana wote. Baadaye akaniambia nikimruhusu sasa hivi itakuwa kama ni udhalilishaji wa jeshi la polisi. Nikamwambia basi hamna shida, ni bora tu uniambie ukweli mimi niende nyumbani. Akaniambia sawa, nenda nyumbani.
Okay. Alikuwa ndani kashafungwa. Ulifanya juhudi gani za kuhakikisha unamwekea mdhamana, kwa sababu alikuwa tayari ameshawekwa mahabusu?
Siku hiyo hiyo ilikuwa ni mida ya saa kama saa 6 hivi. Nilivyoona tu ameingia ndani, nikasema ngoja nikafanye nikatafutie barua ya mdhamana. Nikachukua barua. Nilivyomaliza kuchukua barua ya mdhamana nikapeleka pale kituoni, walikataa, yani hawakutaka hata kuiona barua ya mdhamana. Nikaambiwa nikalete zile ripoti za dhamana zile za ku photocopy. Nikapeleka. Sasa nilipopeleka wakaniambia tunamchukua maelezo, sasa hivi tu atatoka. Sasa nashangaa muda unaenda, ananiambia njoo saa 2 hatuwezi kumtoa sasa hivi jioni, watu wataona kama ni humiliation. Nikasema basi hamna shida, nikawa navuta subira. Baadaye akaniambia niletee chakula, mume wangu akamtuma askari mwingine nimletee chakula. Ndio nikapata muda wa kufanyaje, wa kuonana naye. Nikamwambia mbona nimesikia unachukuliwa maelezo utatoka. Akaniambia hapana, karatasi zangu wamezichukua wakazichana. Kwa hiyo leo karatasi zikachukuliwa tena mpya, zingine akaanza kuchukuliwa tena maelezo upya. Na licha ya hiyo nilipokutana naye akanani, nikamwambia basi huwezi kutembea hivyo, chukua hizi nguo ufanyeje, ujistiri. Akaniambia mimi mpaka unipige picha. Nikamwambia basi haina shida. Nikampiga picha kama 6 hivi. Nikachukua zile nguo nikazifunga kwenye mfuko, nikaweka kwenye begi langu. Nilivyokuwa nimeziweka kwenye begi langu, nilikuwa nimeziacha pale ndani, pale ndani unapokaa kama askari pale. Maana nilikuwa naongea na simu. Kama nilikuwa nimegeuka pembeni kidogo. Kuna askari akaniambia dada, anaitwa Saidi. Dada njoo chukua begi. Nikamwambia naomba begi langu. Akaniambia zunguka huku uje kulichukua. Kumbe ndani ya begi kwa tayari ameshafanyaje? Wameshachukua zile nguo ambazo zilikuwa ni kama ushahidi.
Ambazo mpaka sasa hamko nazo.
Mpaka sasa hatuko nazo.
Okay. Ni mbona inasemekana kuna kauli haikuwa nzuri ambayo aliitoa kwa maaskari mpaka akafikia hatua kumchukulia hatua hiyo?
Hapana. Hapana. Kwa hapo mimi sijajua, kwa sababu mimi nibaki na mshangao kaka, hivi vipi ananihitaji hivyo? Kwa sababu nahisi alijua niko mwenyewe, kwa sababu mume wangu alikuwa amesimama na mkaka mmoja tena pembeni ambao ndio huyo Beno. Kwa alihisi niko mwenyewe, ndio maana akatumia ile lugha ya kuniita. Mimi kana mshangaa nikanyamaza kimya. Kumbe alimsikia. Basi huyo askari akaja akamwambia sasa kwa nini tunagombana hivi? Kwani wewe ni nani? Wakaanza kupanda juu, wewe ni nani utaniambia nini? Mume wangu akaanza kushuka chini akamwambia basi naomba yaishe. Lakini huyo askari hakutaka kusikia. Akasema lazima nikufungulie nini? Nikufungulie shtaka ya kutumia lugha ya nini? Ya matusi. Lakini ya matusi kwa upande wangu mimi sikusikia kama alitukana. Maana kama mtu alitukana watu wangesikia wengi. Hatukuwa sisi wenyewe kwenye tukio, watu walikuwa wengi.
Okay.
Yeah.
Una kitu gani ambacho pengine unaweza ukakizungumza kuhusiana na hili?
Kuhusiana na hili, yani naweza kusema ni kwamba yani viongozi watolee macho hili swala, yani linaumiza. Maana hata pale kituoni tulivyoenda nimetoa hela nyingi sana. Jana nilikuwa nimetoa kama 150,000 kwenye simu, lakini kama unavyoona mume wangu anasema hapo kwamba watu wamepigwa, wameumizwa. Yeye wamemuogopa kwa sababu ni nani? Naweza kusema wamemuogopa kwa sababu ni mwanasheria, hawakuweza kumfanyia vitendo vya kumpiga vya kunini.
Lakini hawezi kusema uongo. Naomba tu serikali itolee macho hili swala, watu wanateseka, masasa maskini.
Okay.
Yeah.
Unamwambia nini sasa mumeo hasa kwenye kitu hiki ambacho tayari kimeshatokea?
Kwa kumshauri ni kwamba hili swala hakikisha kwamba limefika kwenye vyombo, yani limefika kwenye sheria, linafanyiwa kazi, akae, atulie, asubiri.
Hautaki kabisa asamehe.
Ana pia kwa jinsi alivyofanyiwa, ni ngumu kusamehe kama binadamu, lakini kutembezwa uchi kilomita hizo inauma, inauma kutembezwa uchi. Bora hata angemstiri avae kwanza nguo, lakini kutembezwa uchi is not fair kabisa.
Okay. Mtazamaji wa Global TV, bila shaka unaziona hizo picha, japo kuna maeneo ambayo tumeyaficha kimaadili, hatuwezi kuyaonesha, na sehemu ambazo tumezificha ndizo ambazo zinaonekana katika mazingira mabaya kidogo. Michael, wewe ni mwanasheria, unapanga kudili na hili katika mfumo gani?
Na nadhani tatizo lolote ambapo linakuwa limeanzia huwa tunasema kwamba ni faida au tunasema kwamba ni busara kuanzia sehemu ambapo limeanzia. Kwa hiyo na uzalishaji huu walionifanyia hawa mapolisi ambao ni wawili mbele ya mke wangu, mbele ya umati wote ambao ulikuwepo kwenye tukio hili ambao limetokea tarehe 25, maana yake limeanzia kituo cha polisi. Kwa hiyo na imani na najua kwamba vituo vya polisi vyote viko under controlled au vinapewa maelekezo na IGP. Kwa hiyo nitaanza kudili na polisi kupitia polisi wenzao ambao ni wakubwa. Nadhani wao wasingeweza kufanya unyama kama huu kwa sababu ni watu ambao wamepitia katika position tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaondoka kesho tarehe 27 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, nitaenda kuonana na RPC ambao ni wa Kinondoni, wana Kingai, kumueleza hali halisi ambayo imetokea kama nilikuwa nimeieleza hapa, na anipe legal position kwamba nifanye nini. Lakini kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunasema kwamba chombo cha mwisho cha kutenda haki ni mahakamani. So kama nitakuwa sijawa satisfied na maamuzi ya Kingai, nitawapeleka kotini kwa ajili ya kujibu tuhuma hizi. Kwanza wamenizalilisha, pili wamenipiga, maana wamenisababishia injury, ni kinyume na sheria. Kipindi wananipiga nimepoteza wallets, wamenichukulia wallets ambayo ilikuwa ina dola 500 na ilikuwa ni hela za Kitanzania 180,000. Wamenipotezea, nilikuwa na simu ambazo ni nne, ambayo nilikuwa na iPhone 8 Plus ambayo nilikuwa nayo mpaka naingia lockup nilikuwa nayo. Nilikuwa na iPhone X11 ambayo nayo nilikuwa nayo mpaka naenda lockup nilikuwa nayo na Itel, lakini nilikuwa pia na iPhone Pro, iPhone 12 Pro ambayo ina thamani ya 3,200,000, ambayo pia yule askari ambaye anaitwa John alinichukulia na wallet na kusema kwamba nitamkabidhi mke wako. Lakini mpaka naongea na wewe hapa, maana yake nimepoteza vitu ambavyo vina zaidi ya milioni 4 ambavyo sijavipata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haki yangu imechukuliwa, lakini na imani kwamba viongozi wananisikia, IGP ananisikia, RPC anayedili na kituo cha Magomeni ambayo ni wilaya ya Kinondoni ananisikia. Kwa hiyo kama watanisaidia na nitaweza kupata haki zangu ambazo nimepotezewa, basi ili swala nadhani litaishia kwenye ngazi ya polisi. Lakini kama sitokuwa nimeridhika na maamuzi yao, mimi ni mwanasheria na naelewa haki yoyote huwa inapatikana mahakamani. So nitaenda mahakamani kwa taratibu zingine za kisheria na kupata haki zangu.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyu ni mwanasheria ambaye ni Michael John Komba ambaye amekutana na kisanga hiki na mpaka kufikia hatua hiyo. Kubwa ambacho tutakifanya ni kwamba tunamtafuta kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni.
Nilikupigia ile juzi kidogo ulikuwa umebana, akawa nimeshindwa kupata ufafanuzi kuhusiana na lile tukio la yule mtoto wa Komba, yule Michael Komba, John Komba. Ndio kiongozi. Nilikuwa naomba tupate ufafanuzi kidogo kwamba labda taarifa za hilo tukio na labda ni nini ambacho kinaendelea sasa.
Limeripotiwa, tunaendelea kulichunguza kwa sababu Tukio likishakuwa linahusu askari, likiripotiwa, sisi tunalichunguza kabla ya kulitolea ufafanuzi, kwa maana ya kulichukulia hatua za kijinai, kwa sababu ukimshtaki askari si sawa na kumshtaki raia wa kawaida.
Aha.
Yaani huwezi kumshtaki askari kwa kosa la kijinai alafu ndani akachukuliwa hatua hapo hapo, kwa maana ya kupelekwa mahakamani ama kesi yake ikachunguzwa ya kijinai na ikapelekwa mahakamani.
Mhm.
Kwanza tuna hatua zetu za kijeshi ambazo tunazichukua.
Okay. Oh.
Kwanza tujue ni kweli tukio limetokea, sababu wakati mwingine kunakuwa na lazima watu wapewe nafasi ya kusikilizwa.
Aha.
Tunachunguza as to whether kuna kosa limetendeka.
Mhm.
Baada ya hapo ndio tunaenda huo upande mwingine. Sasa huyo karipoti kwamba ametendewa hiki, tunaendelea kulichunguza kuona utokeaji wa kosa lenyewe, lakini baada ya hapo ya hatua kadri ambavyo tukio hilo limeripotiwa.
Mhm. Aha. Na huyu mtuhumiwa, huyu mlalamikaji yeye ameripoti kwamba ametendewa nini sasa? Yaani kosa ni nini?
Wewe umesikia nini?
Kiujumla yeye analalamika kwamba amepigwa, yaani kama vile amedhalilishwa tuseme.
Sikiliza, wewe ulichosikia ndio hicho hicho, lakini ninachosema ni kwamba askari wetu wanatuambia kwamba huyu bwana alifanya kituo cha polisi wakati hawa askari wakiwa walinzi kwenye kituo hiki. Kwa tunachunguza vitu viwili vyote kwa wakati mmoja.
Aha. Aha.
Huyu anaripotiwa kufanya fujo kwenye kituo cha polisi wakati askari wakiwa kwenye lindo, lakini yeye naye anaripoti kwamba amefanyiwa fujo. Sasa tunajaribu kuchunguza kote kote, unaelewa?
Aha. Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Tukishabaini tutakuja tutawaambia.
Okay, nashukuru sana kiongozi. Nashukuru sana kwa ufafanuzi wako.
Asante, asante, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.